Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa mara nyingine tena nimekujeni mbele yenu kwa ajili ya kuelimishana mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi zote ambazo tunazitoa ziwe ni darsa zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah, kabla ya kulala usiku, soma dua hii mara tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifa katika usiku huo atakuingiza katika kundi la watu wema. Unaposoma dua hii mara tatu wakati wa kulala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuingiza katika watu wema ukifa katika usiku huo. Kuhakikisha kabla ya kulala usiku, soma dua hii mara tatu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala ukifa siku ya Kiyama aje akuingize katika kundi la watu wema. Dua yenyewe utaisoma hivi, anasema: Allahumma tawaffana muslimin wahyina muslimin walhiqna bisalihin ghaira khazaya wala maftunin. Narudia tena, Allahumma tawaffana muslimin wahyina muslimin walhiqna bisalihin ghaira khazaya wala maftunin. Narudia tena, Allahumma tawaffana muslimin wahyina muslimin walhiqna bisalihin ghaira khazaya wala maftunin. Inshallah, soma dua hii mara tatu kabla ya kulala. Ukifa katika usiku huo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuingiza katika kundi la waja wema. Kwa ukitaka kuwa mtu mwema, ukitaka uwepo katika kundi la waja wema siku ya Kiyama, basi hakikisha kabla ya kulala soma dua hii mara tatu. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukifa siku yoyote, basi Allah atakuweka katika kundi la watu wema. Tumwombe Allah tufanye pesi na usiache kufuatilia vipindi hivi kwa sababu vina faida kubwa sana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.